Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection.
Mambo vipi Tanzania, karibu sana Dozen Selection. Siku poa sana WCW kuweza kuenjoy vizuri kabisa. Mimi ni mchizi kichizi. Leo ni siku poa sana, nimekutana na mtu ambaye ana muda mrefu kwenye game ya Bongo Flava, taarab pia muda mrefu sana. Kwenye muziki unajua huwezi kumsahau Bi Patricia Hillary. Leo tuko naye hapa, tutapiga naye story nyingi sana kwa sababu pia ameinspire watu wengi sana kufanya muziki. Na ana ngoma yake ambayo inaishi miaka yote na ametengeneza nyimbo nyingi ambazo zinaishi mpaka sasa hivi. Mama, salama.
Salama tu, habari yako?
Shikamoo.
Marahaba, mzima.
Safi sana. Nimefurahi kukutana na wewe kwa mara ya kwanza.
Na mimi pia nimefurahi sana.
Okay, sawa. Hivi wewe unaamini kwamba unaweza ukaendelea kusikika muda wote hata usipoachia nyimbo?
Naamini hivyo.
Kwa sababu ya nyimbo ya Njiwa.
Nyimbo ya Njiwa na nyingine nyingi tu nzuri.
Na nyingine nyingi. Okay.
Ndio.
Sasa mimi naweza nikawa najiuliza pia hapa, hivi ni spirit ipi ambayo mama uko nayo? Bi Patricia uko nayo kwamba mpaka sasa hivi unafanya muziki? La tunaamini kwamba sasa hivi unaweza kuwa ni muda wa kupumzika kwa sababu umefanya vitu vingi sana. Lakini nini ambacho mpaka sasa hivi mtu ambaye anajiuliza mama yupo kwenye game mpaka sasa hivi anahitaji nini?
Kwanza mimi naupenda muziki sana, alafu pia ni mwimbaji mzuri na muziki wangu watu wameukubali, ndio maana sijakata tamaa, nataka kuendelea kufanya muziki.
Okay. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kama miaka, tukupe miaka mingapi, kama 10 mbele hivi.
Yaani panapo uhai Mwenyezi Mungu atakaponiweka mpaka mwisho wake, mimi nataka niimbe kwa sababu napenda sana muziki.
Okay.
Naam.
Sawa, mimi ni mmoja wa watu ambao wanafuatia sana Instagram page yako. Instagram page yako unasupport sana vijana wa sasa hivi. Hicho ni kitu ambacho kinanifurahisha mimi. Nataka nijue wale ambao wanawasupport wanakusupport pia na wewe kwa ngoma yako mpya imetoka.
Walio wengi wananisapoti.
Unajua vijana wa sasa hivi bana wana tabia ya wanakunjiana. Lakini wewe uko wazi, nyimbo ikitoka unaposti kwenye Instagram page yako. Wengi wachache wanasupport lakini wengine hawasupport. Wewe unaichukuliaje? Kuna wengine ambao najua unaona unamsupport lakini hakusupport.
Mimi nawachukulia ni kawaida kwa sababu si lazima ninachomfanyia yeye anifanyie. Lakini kwa mtu anayejali, anayeona kwamba mimi namsapoti, basi ananisapoti, mimi nashukuru.
Okay.
Pia nawaomba wanisapoti.
Okay. Sasa hivi siku yako wewe unaispendi vipi mpaka inaisha? Unaspendi kwa vitu gani?
Kwa music kama hivyo, yaani sana sana ni kusikiza music, kukaa kuzungumza na wenzangu vizuri, kufanya kazi zangu, basi.
Okay. Okay. Sawa. Hivyo tu. Kuna biashara nyingine tofauti na muziki unafanya?
Nafanya biashara ndio.
Okay. Kupi kiko kuna mfanyo unakuwa busy sana mpaka sasa hivi kwenye biashara na muziki?
Vyote viwili. Kwa vyote nafanya, niko busy navyo, biashara yangu na muziki wangu pia.
Okay. Hivi kuna vitu gani ambavyo mashabiki zako hupendi wajue kabisa kuhusu wewe? Na tutajie lakini utamani kabisa wavijue.
Ni mali zangu, vitu vyangu ninavyovifanya, sipendi kuviweka wazi, sio tabia yangu.
Okay. Lakini ni vitu gani ambavyo unatutamanisha sisi tufahamu kuhusu wewe? Tofauti, kuna vitu hatutaki kuvijua lakini kuna vingine ambavyo tunatakiwa kujua kuhusu Bi Patricia.
Na kwanza nataka mfahamu kwamba Bi Patricia ni mtu ninayejituma, ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye napenda kusaidia mwenzangu kama akiwa na tatizo, na ushirikiano pia.
Okay. Okay.
Mfahamu kwamba Patricia anapenda sana ushirikiano na wenzake.
Okay.
Naam.
Kwenye simu yako ni nyimbo za aina gani zimejaa sana?
Zote. Vizazi, yani nyimbo za vizazi vyote mimi ninazo.
Okay.
Napenda kuzisikiliza, na anayetoa nyimbo yake nikiona imekaa tu vizuri mimi namsupport.
Kwa mfano leo Jumatano, ni nyimbo ipi ambayo imejirudia sana? Yaani imejirudia kwako kwenye masikio yako ya mstari wa sasa hivi?
Ambayo imejirudia sana leo ni nyimbo ya Zuchu. Nimeisikia kama mara mbili.
Ile nini, nyumba ndogo? Okay.
Hiyo hiyo.
Okay, unamkubali sana?
Namkubali kwa kweli, anafanya kazi vizuri na ni mtulivu, anaenda vizuri.
Okay. Okay. Sawa. Nyimbo ya Njiwa mpaka sasa hivi, nataka nijue zile faida ambazo mpaka sasa hivi unafurahi kwamba kupitia ile nyimbo imekuwa kubwa na mpaka sasa hivi kuna kitu nimefanya kinanipa faida kupitia ile nyimbo.
Baada ya kuirudia hii nyimbo ya Njiwa, ndipo nilipoona kwamba sasa kuna pesa ambayo inaingia na inanifaidisha. Kwa sasa hivi inaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Okay. Sasa vijana ukiona wanarudia sana nyimbo yako, wewe unaichukuliaje? Sio kwamba unatakiwa wadai, ni pesa yako ile.
Hapana, ile nyimbo wameipenda, wakaja kama vijana Kuniomba kwamba wanataka wairudie na mimi nikawapa kwa mapenzi tu mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Naam.
Sawa, mimi nafikiri sitakuja kupata malalamiko yoyote.
Huwezi kupata.
Okay, sawa. Kwenye maisha nataka nijue kwenye maisha ni kitu gani kigumu ambacho umekipitia huwezi kusahau?
Ni kupata kufiwa na mtoto wangu wa kwanza kwa ajali.
Okay.
Hiyo ilinisikitisha. Na mengi yamenisikitisha kwa sababu sana sana ni mtoto wangu kupoteza wazazi wote wawili.
Okay.
Ndio hivyo. Na lakini ni mpango wa Mungu, siwezi kulalamikia.
Pole sana.
Asante nashukuru.
Sasa katika mapambano yako yote ambayo ulikuwa unafanya kufanikisha kuwa mkubwa zaidi, kufahamika, nataka unikumbushe zile haso zako za mwanzo kabisa. Kuna tukio lolote ambalo lishawahi kutokea kwenye hustle zako mpaka unasema ah, kweli bana nilikotoka ni mbali?
Mimi kwanza namshukuru sana Mungu kwa sababu wakati mimi naanza muziki waimbaji hawakuwa wengi sana. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto yoyote. Ilikuwa zamani ukiimba nyimbo yako tu ikiwa nzuri na watu wakaikubali, yani hupati tabu. Unapopita popote watu wanakubaliana na wewe na wanaipenda, wanakusapoti, unatunzwa, unafanya hivi hivyo. Sikuwa na changamoto, ilikuwa yani nilikuwa na umaarufu wangu mwanzo mwisho mpaka hivi.
Okay. Kwa hiyo kumbe haikuwa na ugumu katika watu ambao walikuwa ni mteremko ni wewe.
Kabisa, kwa sababu waimbaji walikuwa sio wengi.
Okay.
Walivyoikubali tu wananchi wa Tanzania pamoja na Waafrika, dunia, basi mimi nyimbo nikaendelea nayo ikapeta, nikakubalika kila sehemu nikaenda kufanya kazi.
Sawa. Natamani kufahamu sasa hivi unafanya kazi na watu wa namna gani? Uongozi upi ambao unakusimamia wewe ama ni wewe mwenyewe peke yako?
Mimi kwa sasa hivi baada ya kuacha jeshi na kazi zangu nafanya mwenyewe na nisimamia mtoto wangu Plus Dusi Rashid.
Okay. Mtoto wako wa kumzaa kabisa?
Wa kumzaa kabisa ni huyu ambaye ndo anasimamia kazi zangu.
Wow. Ni katika watoto wako yeye ndo anapenda muziki.
Napenda muziki sana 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 sana.
Anaweza kuimba pia?
Hapana, haimbi, anapenda tu.
Okay. Ila anapenda kusimamia wewe.
Aha.
Ni kuna kuwa na urahisi kiasi gani kufanya kazi na mtoto wako?
Ni rahisi kwa sababu nikitaka kufanya jambo kwa sababu yupo, hata kama hayupo nikimcheki kwa simu anasogea, namueleza ndoto yangu na kitu changu cha kufanya, anaifanyia kazi.
Okay. Sawa. Hivi ushawahi kupingwa katika maisha ya muziki hivi? Ushawahi kupingwa kwa sababu wewe ni mwanamke? Ikatokea ukapingwa kwa sababu watu kuona, yaani kupitia wewe kwa kuwa ni mwanamke ukapingwa. Ishawahi kutokea?
Hapana, hapana, sijawahi kupingwa. Tena nikifika mahali mimi watu wanafurahia sana, wanatamani saa zote nianze kuimba mimi.
Okay.
Sijawahi kupingwa kiukweli.
Okay. Sawa. Hivi ni tegemeo utakuja kuweka wazi kiasi cha pesa cha kukupata yeye kwenye show? Kwa sasa hivi utaweka wazi tujue kwamba tukimtaka mama sasa hivi tutoe kama milioni 50 hivi.
Hapana, siwezi kusema. Siwezi kuzungumza hilo.
Huwezi kusema. Ila ni mazungumzo, sivyo?
Ni mazungumzo na hatugombani, lazima tupatane.
Okay.
Ili mradi tu mtu afahamu kwamba ninachohitaji ni pesa ndio nikafanye kazi.
Okay. Sasa nini ambacho sasa hivi mtu akitegemee kupitia wewe kwenye stage ukipata nafasi sasa hivi kwenda kutumbuiza, mtu asijutie kitu gani akija kwenye show yako?
Yaani kwanza atarajie kupata muziki mzuri, sauti nzuri, muonekano mzuri na kazi yangu ni nzuri, atafurahia na hata tamani hata kutoka.
Okay.
Naam.
Sasa kuna kitu ambacho kimemiss sasa hivi kwenye muziki wa taarabu. Ni kipi?
Ni shauri ya ubiashara. Baada ya kuingia biashara, watu wa taarabu asilia wakarudi nyuma kidogo, wakawapisha watu wa taradansi. Na si vibaya kwa sababu wale wako kibiashara zaidi na sisi tulianza sio kwenye biashara. Lakini kwa sasa hivi tumeshaingia kwenye biashara, tutakwenda sambamba nao. Yaani kwa sasa hivi utaisikia taarabu asilia inaunguruma nayo kwa sababu tayari imeshafanya mabadiliko ya kiasi kwa ajili ya kuingia kwenye soko la biashara ya muziki.
Okay. Sawa, lakini kipi ambacho wewe unatamani kukiweka sawa sasa hivi kwenye muziki wa taarabu? Au ndo ushatoka kabisa huko? Maana naona muziki unaotoa sasa hivi ni tofauti.
Yaani siwezi kutoka kwenye taarabu. Kutoa nyimbo hii Call Me Mama, nilikuwa nimetaka niwaonyeshe watu kwamba sina muziki unaonishinda.
Oh.
Yaani ukiniletea mduara naimba, zuku naimba, taarabu naimba, ndo kama hii nimewaletea Call Me Mama, naomba waisupport, waisikilize.
Singeli. Okay.
Na nadhani nimefanya vizuri, video kubwa kali nimetoa. Nimetaka kuonyesha uwezo kwamba naweza kufanya vyote.
Okay. Mama, hivi umewahi kupewa kitu gani na shabiki ambacho alionyesha kwamba ku appreciate kile ambacho wewe umekifanya kwenye huu muziki?
Kwa mara ya kwanza nilipata saa ya mkononi, mara ya pili nikapata simu.
Okay.
Nilipewa simu.
Okay. Simu ilikuwa aina gani?
Ilikuwa Nokia.
Okay. Ilikuwa mwaka gani pia?
Kama miaka 3 iliyopita.
Okay. Na mtu anakubali tu uwezo wako hivi.
Kabisa analeta simu. Ananiambia mama chukua hii ni zawadi yako.
Okay, sawa. Na zile pesa za kutunzwa majukwani, ushakusanya kama kiasi gani?
Ni nyingi. Yaani kuna siku moja nimepata tunza wakafunga kama nguo, yaani wanafunga kwenye kanga pesa. Nyingi, ni nyingi, napataga pesa nyingi sana.
Okay. Sasa hivi ni vitu gani ambavyo sasa hivi umeacha? Hutaki kabisa kuvifanya?
Vitu ambavyo sitaki kuvifanya ni vitu ambavyo havinisaidii chochote. Mimi napenda vitu ambavyo ninavyovifanya vinisaidie kipato, visinipotezee muda, kwa sababu muda yani hakuna nafasi ya kupoteza muda. Yaani vitu tu vya kukaa kaa tu hivi kizembe, unakaa unaongea ongea bila kufanya chochote, mimi sipendelei. Napenda nikikaa mahali kama ni kazi nifanye kazi, kama ni biashara nifanye biashara, kama ni kufanya mashairi yangu nifanye mashairi yangu, lakini nisikae tu kizembe hivi nimekaa tu sina kazi, sipendi.
Okay. Okay, sawa. Umesema mbali na muziki pia una biashara. Kwenye biashara hapo na muziki tunakusanya pesa hapo. Hii hivi kiasi ndio. Hiyo pesa kiasi ni kitu gani kinamaliza sana pesa? Kitu ambacho unafanyaga sana kinamaliza hela yako sana.
Muziki unachukua pesa. Muziki ukiuandaa unachukua pesa ndefu, kuanzia studio mpaka video, pesa inaenda ndefu.
Okay. Okay. Sasa Instagram page yako unaitumia hasa kufanya nini? Wewe kama wewe. Ukiachana mbali na kuposti kazi za wasanii pia, kuposti picha, kuposti pia nani ngoma zako mpya. Kuna kingine pia?
Hapana, sana sana ni kuposti kazi zangu na vitu vyangu. Ukiingia ukiandika Patricia Hillary unapata kila kitu changu tangu siku za nyuma sana.
Okay.
Vyote unavipata mpaka hii Call Me Mama tayari iko kule na video tayari.
Okay, sawa. Hivi ushawahi kuwaza kwamba ukiachia nyimbo zako za zamani ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, kwa wakati huu kama sasa hivi kuna kila kitu, platform nyingi ziko hapa zinafanya vizuri, Instagram page ipo, yani mitandao ya kijamii iko mingi sana. Unaamini kwamba ingekuwa kipindi hichi ambacho kila kitu kipo, ungekuwa wapi?
Ningekuwa tajiri mkubwa sana kwa sababu kazi yangu ilikuwa ina watu, ukumbi ulikuwa unajaa mpaka watu wanaambiwa basi msiingie.
Okay.
Yaani ingekuwa ndo kipindi hiki, ningekuwa Patricia mwingine kabisa.
Wa zamani.
Kabisa kabisa.
Okay, sawa. Jina kubwa sana. Jina unanisogelea sana. Jina kubwa sana la Bi Patricia Hillary na maisha ambayo anaishi yako sawa.
Haviko sawa, jina langu ni kubwa lakini maisha yangu yako yani ya wastani. Nataka maisha yangu yaende kama jina langu. Ndio maana najitahidi kutafuta kazi nyingine, mambo yangu yabadilike, yazidi kupanda kuwa juu, yasibaki hapa nilipo.
Sawa. Watu wao kushangai barabarani kupita.
Hawanioni mara kwa mara.
Ah, kweli unajificha sana.
Sana, yani sina muda wa kutembea barabarani hivi.
Okay, sawa. Ni kipi ambacho kinakuboa kwa wanamuziki wa sasa hivi? Tuanzie kwenye taarab pia, baadaye tuje kwenye muziki wa sasa hivi wa kidunia ambao ni Bongo Flava.
Kwanza malumbano si mazuri, siyapendi, na kuimba mashairi ambayo hayajakaa kwenye maadili, kuvaa vitu ambavyo haviko kwenye maadili. Mimi najitahidi hata kama tuko kwenye biashara kwa sasa, tujitahidi kufanyaje kukaa vizuri, tusizidi kutoka nje sana tukaharibu. Kwa sababu tukiangalia mavazi yakizidi kwenda vibaya, hata watoto wetu watafanya nini? Watatuiga. Kikubwa tufanye kazi nzuri, tufanye mambo mazuri, tuwe na maadili, tufanye kazi zetu kwa maadili zaidi.
Okay. Sawa, mimi nafikiri tumezungumza vitu vingi sana. Tuzungumzie ngoma yako mpya. Call Me Mama. Hiyo ni wewe, sio mimi. Ilikuwaje? Nyimbo ambayo umeandika mwenyewe au kuna mtu ambaye amekuandikia?
Ameandika mtoto wangu, mtoto wangu.
Okay. Okay. Sawa, mtu ambaye hajaisikiliza wala kutazama video, hebu ongea naye kidogo. Kuna nini ambacho cha tofauti atakutana nacho kule ndani? Kwa sababu ni muziki mwingine wa tofauti unaofanya.
Kabisa. Kwanza nataka aisikilize, apate ladha ya uimbaji, music ilivyokwenda, kwa sababu sio taarabu ile. Kule nimeweka vitu vya sasa ambavyo watu wanavipenda. Na nina imani hata wa mama, wa baba watapenda kutokana na jinsi nilivyotengeneza ile nyimbo, nilivyoimba, nimemtumia huyu mtoto, kila mmoja najua yuko na mtoto.
Wote tuna watoto. Kwa hiyo nimependa kuongea na swala la watoto kwa sababu napenda kila mmoja awe tayari kufanya hivyo mapenzi kwa watoto, yani kusikilizana na watoto hivyo. Na nina imani wa baba na mama wataipokea kwa sababu inaongelea mambo mazuri ya watoto.
Okay. Sasa hivi tuna miss sana kupata nyimbo za inspiration. Tunapata nyimbo za zile zile yani. Watu hawatoi nyimbo zenye ujumbe sana. Wanahisi ukifanya muziki wa design, wanahisi kama kwamba ukifanya muziki ambao una ujumbe watu hawasikilizi. Hebu niambie wewe kwako unaonaje?
Hizi nyimbo watu wanakimbizana na biashara. Ndio maana wanatengeneza kitu wanachokitaka watu hivyo. Lakini hizi za kusikiliza tu yani hazileti faida. Yani ndio maana nasema watu wanakimbizana na muda kwa sababu anataka aimbe kitu ambacho kinamuingizia pesa. Ukiimba tu nyimbo ambayo haielezi kitu ambacho kinamvutia mtu, wanaona yani wanapoteza muda.
Okay. Tumepiga story nyingi sana. Natamani kujua YouTube channel yako inapatikana vipi, Instagram page pia tunakupata vipi?
Instagram ni Patricia Hillary. Unanipata kwa vitu vyangu vyote. Ukiingia YouTube Patricia Hillary, una visomba vyote, unaviona vyote. Na ninaomba pia support sana.
Okay. Leo bana ni WCW. Na nataka nijue Patricia ni mkorofi au mpole?
Patricia ni mama mpole sana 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 na ana upendo mkubwa na nidhamu pia.
Okay.
Na hapana, hapana, hapana.
Sio mtata.
Yaani ni sio mtata.
Okay.
Ni mama yuko mpole tu wa kuongea na kila mtoto, kila baba, kila mama. Yaani yoyote mimi naongea naye vizuri.